Hali yako iko vipi?
E bana, fresh fire moto mukide danga che shega wale wote, kama kawaida yangu napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako balozi wa Grand Pass na shaka na yote, kama ulivyonikuta leo Jumatano iliyo taradadi, Jumatano tulivu, hewa safi, mazingira safi, kama unavyoniona nimeondoka na white white, mzee wa mipasi mingi mingi kakaangu.
Wanaokutazama hivi sasa wanaiona nembo ya Simba wakiona sura yako, kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa mashabiki ambao unaisapoti Simba karibuni mikoa yote ya Tanzania pindi inapokwenda kukutana na mpinzani. Lakini hii umebaki, wanajiuliza kwa nini huyu kabaki.
Awali yote kwanza, Bro Jafe wa mipango, mzee wa We Sport. Awali yote kote kwanza naendelea tena sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Nawashukuru sana sana viongozi wetu wa Simba Sports tukiongozwa na Murtaza Mangungu na jopo zima kwa ujumla, bila kumsahau mwekezaji wetu. Nawashukuru sana viongozi wangu. Kingine nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Mama Samia, kama utapata ujumbe, kwa kweli mama, nimefarijika sana. Mzee wa mipasi milioni ni mmojawapo kati ya mashabiki wa Simba Sports niliokuwa nikiongea, mama tupendege, mama tupendege. Do mama, umetufanyia jambo moja kubwa sana wana Simba, umetupa ndege. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Baadhi ya wanasimba wenzangu wamebahatika kuondoka na ndege pamoja na viongozi na wadau mbalimbali. Kwa kweli nimefarijika sana, nimefarijika sana. Kwa nini wengi wanataka kujiuliza kwa nini pasi milioni hujaonekana?
Na Misri ulienda
Na Misri nilienda, watu wanataka kujiuliza, mbona pasi South Africa?
kulikoni, au 1200 imekuwa kubwa?
Wengi wanataka kujiuliza, lakini ninachotaka niwaambie hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, kila mtu na jinsi anavyomthamini Mungu. Mimi katika dunia hii namba moja kwanza namthamini sana Mungu. Kwa hiyo kwa nini namthamini Mungu? Nawekeza kwa Mungu. Kwa hiyo kwa ratiba ya Jumapili hapa, kama Mungu ataniweka hai, hii imechangia na mimi kuto kusafiri kwenda Morocco. Nitakuwa natimiza miaka 13 kamili ya kuhudhuria kanisani kila Jumapili. Kwa hiyo hii nitasali kwenye kanisa hapa hapa Dar es Salaam. Kipindi kile ilikuwa inaitwa, kulikuwa kuna wilaya tatu, Temeke, Ilala na Kinondoni. Nitasali hapa hapa Dar es Salaam, kwa zamani wanaokumbuka wilaya ya Kinondoni, kanisa la Mashahidi wa Uganda, Magomeni.
Okay. Magomeni kanisani.
Magomeni kanisani pale jirani na Morocco na ile Magomeni jirani na
Sio mbali kufika Moroko.
Magomeni kanisani. Lile kanisa mimi nimebatizwa lile kanisa nikiwa na umri wa mwezi huu na rais akiwa Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, mimi ndio nabatizwa lile kanisa.
Ah, pale mmoja
Kwa wale wasiojua, lile kanisa ni kanisa kongwe lile la pale Magomeni la Katoliki, lile kanisa. Kwa mimi nitaingia pale kwa kupiga miaka yangu 13 hii bila kukosa Jumapili moja, na pale ndipo nilipobatizwa
bila kukosa Magomeni kanisani.
Magomeni kanisani pale, rais akiwa Presida Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere.
Kwa wale waliokula mkate wa sia, nadhani nikiwapa hiyo picha watakuwa wanaona da, bwana, kumbe long time ago, unaona Isipokuwa mimi bwana, sio kwamba labda anajisifia.
Wanaelewa. Chumvi ipo ipo.
Nawasifia sana wazazi wangu, namsifia sana mamangu, mazingira aliyonilea. Jafe wa mipango huwezi kuamini, mimi mwili wangu hapa jinsi ulivyo, autumie alcohol ya aina yoyote unajua yeye, sijui kinywaji mweleka, sijui sigara karatasi, sijui pombe karatasi nini, hakuna kilevi cha aina yoyote.
Au hamna kabisa hivyo vitu.
Na ndio maana nakuwa na hofu na Mungu, nampenda sana Mungu wangu, na kwa kweli bwana mimi namshukuru sana Mungu, na hicho ndo sababu cha mimi kuto kwenda zangu Morocco. Lakini uwezo wa kwenda Morocco kwa kupitia Grant Care, bosi wangu alishaweka tayari ubaoni dola 1200 ilikuwepo tayari ubaoni, na isitoshe sasa
Kumbe ilikuwepo. Kwa hiyo imehamia nyumbani, umeipeleka nyumbani hiyo.
nilirudisha, bosi ananiambia kama wewe basi acha tutafanya mambo mengine.
Lakini si angetoa tu akakupa kaka.
Hamna, si ofisi ya mkurugenzi, sio mambo Grant kwa sababu pasi milioni ukitaka kwenda fedha ipo hapa. Nikaangalia kweli dola 1200. Alafu kingine nachotaka niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba Sports, nawashukuru sana viongozi wangu.
akiwepo mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Ni mmojawapo kati ya viongozi wa Simba aliyekuwa akiniuliza mimi, wewe safari mbona hatukuelewi, utaenda ama uendi? Nikamwambia mimi mwenyekiti wangu sitokwenda. Kwa kweli namshukuru sana mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, kazi iendelee na endelee kupiga kazi kama kawaida. Na Simba yetu ni nguvu moja blaza.
Umeshuhudia, nilikuwa nakusikia unazungumza kwenye simu kuhusiana na namna tiketi zinavyokimbia. Unadhani matokeo yatakayopatikana kule Morocco yatachangia mauzo ya tiketi kuwa makubwa kuliko hali ilivyo kwa hivi sasa toka zimetangazwa?
Kwanza nataka niwaambie tu wana Simba kwa mara ya kwanza, kwa wale ambao walipata kuiona Simba Day zile zote za karibuni na haya mashindano ya kimataifa kama tulivyocheza na Al Ahly ya Masri, hii ndio mechi pekee ya tarehe 25 ya fainali itakayekuwa na mashabiki wengi kupita maelezo. Na angalizo kwa mashabiki wenzangu, rangi yetu siku hiyo ni nyekundu. Kama una jezi nyekundu, vaa vazi lolote jekundu. Mimi mwenyewe mechi siku hiyo nitavaa vitu vyekundu kama kawaida.
Bling bling.
Hicho ndo ninachotaka niwaambie wana Simba. Kingine sasa, kwa rafiki zangu wa mikoani, si wakina Juma Katenga, Mlisho Transporter na wengine wote, hata walikupo nje ya nchi, wakina Gusto Kabaraka, Atlanta Georgia, wakate tiketi mapema. Kama Mungu atatujalia Simba Sports kule na Berkane tarehe 17, matokeo akiwa rafiki, na imani tarehe 18, 19 tiketi hakuna, kwa sababu VIP A, VIP nini, platinum ile kuna ile 100,000 moja.
Sold out. Hiyo mapema sana.
Kwa hiyo angalizo kwa wana Simba.
Ya sasa hivi imebaki VIP B, C.
Sasa hiyo B nilikwenda, amini usiamini, kwa Lampard Electronic pale makao makuu ya Simba Sports. Lampard watu wanagombania tiketi, utafikiri kama wanaenda kupewa bure. Watu wanavogombania tiketi zile pale zinauzwa 30,000 30,000 VIP B. Kuna 30,000, kuna ile 20,000 na 7,000. Watu wanagombania tiketi. Hiyo ndio angalizo kwa wana Simba zangu. Wakakate tiketi kwa wingi, tujazane kwa wingi. Ukichelewa hii imekula kwako. Sio kwamba ukae subirie subirie subiri subiri utakuta mwana si wako. Kwa hiyo ndio nachoambia wana Simba zangu, wakate tiketi kwa wingi. Watu kila mtu anataka aje kuiona Simba yetu tukiwa finali. Naamini usiamini, naona kabisa. Unajua unaweza ukaona yale ya baadaye ambayo mwingine akakuchukulia kama masiara. Hata wale wa zamani walikuwa wakimuona Anu kama walisoma soma vitabu, unajua utakuwa umesoma.
Anatengeneza safina, walikuwa wanampuuza.
Huyu jamaa hana kazi ya kufanya, eh?
Hangaika na nini jua lote hili.
Hana kazi ya kufanya, eh? Mwisho wa safari sasa goma likawaka.
Wakaelewa.
Kwa hiyo nachowaambia, maono nayaona kuelekea mechi hii, tiketi zitaisha siku 5 kabla ya mechi. Nukuu hichi ninachokwambia, siku 5 kabla ya mechi, siku 5 utakuja kuniambia Jafet wa mipango, bwana wewe pasi mingi mingi uliyajuaje?
Siku 5 kabla ya mechi.
Kwa jinsi mwenendo wa timu yetu, technical bench lina hamu, wachezaji wana hamu, sisi mashabiki ndio usiseme, viongozi wetu wakiongozwa na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa sisi wanachama, ana hamu na yeye aingie kwenye hii story. Maana kipindi kile watu walikuwa wanasema oh, picha medali hatuone tu. Sasa hivi unamuona Mangungu na jopo zima watu wana medali, unaona live bila chenga.
Nimepokea simu ya moja ya shabiki wa Simba Sports, shabiki nguli wa Simba Sports, na alikuwa na wazo kwamba kwenye hicho kiingilio cha shilingi 7,000 kinaweza bado kikawa ni kikwazo kwa mtu mwingine kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya uwezo. Sio kila mmoja anaweza akapata hiyo shilingi 7,000. Wewe umekuwa ukisemea sana na una wadau wengi sana kwenye hili hoja yake, unadhani ni ya msingi kwamba wale wenye uwezo na nafasi basi wawaguse watu wengine ili waweze kwenda kushuhudia fainali ya kihistoria?
Anachotaka tu nimwambie sio yeye, hata wadau wengine. Nachotaka niwaambie kwa timu yetu ilipofikia hapa na mechi ya fainali, kwanza ukae uelewe wewe utakuwa umeingia kwenye history.
Historia
Kwanza unakwenda kukalia kiti kipya
hivi vile kwani vile havijakaliwa na watu wengine?
bado. Yani wewe ukiingia pale uwanjani kwanza unakuwa unaenda kiti kipya, yani unaingia kwenye record, yani kwanza unaingia kwenye record na kiti chako umekaa unajipiga selfie.
Unaona kiti kipya, selfie.
Yani unakuwa wewe ni shabiki wa kwanza wa Simba Kuingia kwenye mechi ya kwanza ambapo tayari uwanja umekarabatiwa ile kisasa. Kwanza unakuwa tayari ushaingia kwenye rekodi hiyo moja.
Moja.
Pili, unaingia kwenye fainali ambayo itakuwa iko ndani ya rekodi yako. Zaidi ya miaka 30 Simba hatujafika huko juu.
No.
90 na ngapi ujue parefu. Wengi wajaja duniani maskini ya Mungu.
33.
Wengi ndio kipindi kile
Watoto wengi unajua hapa 2002 sasa hivi ndio watakuwa wengi sana huko.
Sasa tena anachotaka nimwambie viongozi wangu ule wametumia busara kuweka 7,000.
Maana 2000 miaka 25 sasa hivi.
Ili wakae waelewe. Kwenye finali kama hii watu wanaikaga viingilio vinakuwa vikubwa sana.
Kubwa.
Vikubwa mno. Na ukiangalia hii finali kila mtu anataka aje ujue. Akaelewe.
Vikwazo na nini?
Hakuna mkoa ambao watu watakaa. Nimeona bomba mbili, bomba hii, nyumba hii, tayari watu wanakuja. Nimeona Mbeya, nimeona Arusha, mikoa mbalimbali, Suma, yani Mafinga sio hapa Iringa katikati hapa kote watu wanataka kuja. Kwa hiyo wewe utakayeona 7,000 kwamba nyingi, wana Simba huko wanakuja. Wana Simba wanakuja na utoamini ukichukulia kwamba hii nyingi. Sasa siku ya siku ukisema ndio ukakate tiketi si siku bado siku tatu, hiyo itakuwa imekula kwako.
Hauwezi ukapata.
Kweli ni maoni ya mtu, ni maoni yake ni mazuri, lakini unaangalia hii Simba hii bro, hivyo Simba hii ya Elie Mpanzu, mashine kibisa wale iko fainali, ukatoe 7,000, si viongozi hapo wamekupendelea? Burudani ya Elie Mpanzu, unajua Elie Mpanzu kafikia hatua mpaka watu wengine wanachanganyikiwa, kila mtu anaongea yule sio wao, yani jinsi pila analopiga lile, kila mtu anakuwa anachanganyikiwa, sio wao, sio wao, sio wao, sio wao. Mbona anacheza na kila siku bwana, mambo mengine haya, au ndio slogan yangu ya mshamba ile, wewe sio wetu, mtu anacheza tena. Angalizo yule Mpanzu mpaka mechi ya tarehe 15 mwezi wa 6 ujue yupo. Tarehe 15 mwezi wa 6 tunaye na tunatamba naye na tunalinga naye.
Mwezi wa sita.
Kwa mimi ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, kiingilio cha 7,000 viongozi wetu wamekiweka kiingilio rafiki sana. Wasifanye masiala haya ninayowaambia. Wana Simba, hasa nyie wa Dar es Salaam hapa. Nyie wa Dar es Salaam hapa. Kariakoo pale Lampard anakatisha tiketi. Nendeni kwa wingi mkakate tiketi. Vinginevyo mtakaa kwenye skrini kuangalia. Kwa hicho ndo ninachotaka kuwapa angalizo tu wana Simba wenzangu. Hicho tu cha kuwapa angalizo. Na ili ndio maana yake.
Kwamba muhimu wawahi kukata tiketi.
Na ili ukitaka kujua kwamba mechi hii itakuwa na umuhimu hii inayofuata final. Mimi mwenyewe nitakuwepo hii ya tarehe 20 ngapi?
25.
Hii ya tarehe 17 hii. Nitakuwepo Mlimani pale.
Okay, unatazama pale.
Nitakuwepo kuna big screen moja kubwa. Nitakuwepo kwenye big moja screen kubwa.
Hiyo Morocco ya Bongo sasa leo tunashuhudia
Na baadhi ya tutakuwa pale, kuna wadhamini wa wetu wa Simba, nafikiri unawajua hawa wa hivi hawa. Si unawajua wa hivi hawa?
kimiminika.
Please, na wale kwa tutakuwa nao pale. Tutakuwa kwenye big screen.
Unafanya ya kwenu.
Kwa hiyo hata na wachomba wana Simba zangu ambao tutapata bahati tutakuwepo pale eneo lile la parking lile screen kubwa.
Rafiki zako wamekwenda, kina Mikoi Kisugu na wengineo, mmewasiliana, wanakwambia pengine mazingira waliokutana nayo kule yapoje kwa upande wao.
Kwanza nimefarijika sana. Nimefarijika sana. Mama Samia umefanya jambo moja zuri sana. Limefanya baadhi ya mashabiki wenzangu wamesafiri, wamepanda na aeroplane, wamepanda aeroplane. Imebeba, nimemwona mpaka Field Marshal mzee wangu dalali, nimeona wengi wengi wamekwenda, unajua sisi wazee wa Terminal 3 Ndio tumana, alafu ile unajua masafa marefu unasachiwa mara mbili ile, yani unasachiwa mara mbili pap pap, kuna sehemu unaenda unavuliwa mpaka viatu, safari zile ndefu, alafu mle wewe uondoke na nini shangazi kaja Terminal 3 hakuna. Kwa hiyo na wakae waelewe, nafikiri ndege yetu wameiona, ndege ya Tanzania wameiona, ndege ina ubora, imepaa kama kawaida, marubani wetu wamefanya kazi yao vizuri, waliofika wamefika salama, hamna tatizo la aina yoyote.
Unaburuza vile.
Wako wametua Mohamed wa tano Morocco alfajiri hii, wametua kwa Mohamed wa tano Morocco. Timu itaanza kutangulia kwenda kule, alafu wao ndo kuna taratibu zingine pale zinafanyika, watu watajumuika na timu. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika, kwanza wamefika salama. Ungejua jinsi nilivyofurahi mimi, hasa napomuona kama Kisugu vile anavyopanda aeroplane, anavyosafiri, yani kama ungenikunjua, yani fulani aliokuwa nao. Nikija nikimwangalia Mziwanda, nikimwangalia Mzalamu wa Simba, ambao wote tupo kwenye jua, kwenye mvua, tunapambania timu yetu, afu ukiona wenzako wanasafiri, kwa kweli unafarijika sana sana sana, unaona da, kweli sasa hivi Simba tuko kivingine sana, tofauti na miaka zamani.
Waukae.
Miaka zamani ilikuwa si shabiki wewe tunakuwepa baba baba baba, basi unakuwa wa hapa hapa tu basi, lakini sasa hivi Mungu mwe tayari asilimia kubwa mashabiki wa Simba wengi tuna mikoba, tuna taraka, wengi tuna mikoba leo.
Level imepanda. Kishika uchumba inagongwa mihuri.
Sasa hivi tuna mikoba visa,
Morocco hiyo.
Republic of Morocco, unaona muhuri ule una maandishi kama ya Kiarabu yale, unaona yes, visa hiyo. So
Kwa hiyo sasa hivi thamani yako imepanda tofauti kuliko misimu iliyopita nyuma.
anamshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu. Mashabiki wenzangu wa Simba Sports karibu wote, yani Simba wote, na hii nisiwe mnafiki bwana, nampongeza sana mwekezaji wetu, ndio alioipa thamani logo ya Simba.
Thamani. Okay.
Yani sasa hivi ukienda kwa mfano mimi nikitoka hapa nikienda Amerika, nikienda nchi yoyote duniani kote nikienda, yani kokote ukienda, yani nakuibia kodi ambayo labda ulikuwa uielewi. Kitu cha kwanza ukikutana na mtu, unaweza kukutana na mzungu Kiswahili yani hajui kuongea sawa sawa, utasikia Simba of Tanzania, mzungu huyo.
Mzungu anaielewa Simba.
Afu unajifanya kama unamkaushia kama uelewi, labda atarudia tena Lion. Unajua Yesu tayari kakolea, unajua yule leo ndio unaenda naye, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo bwana, namshukuru sana mwekezaji wetu, na hivi mama alivyosema kwamba kuitangaza nchi yetu na Simba, nataka niwaambie wana Simba wenzangu, tunaye Simba hapa kwetu uje Tanzania, yule anapanda mpaka juu ya miti. Unalijua hilo? Unalijua eh?
Simba mnyama
Lakini naye wacha huwa chini tu. Simba sasa hivi hapa Tanzania yupo juu Simba mpaka juu ya miti.
wanapanda kupumzika.
Sio kupumzika kwenye mawindo yake hapo. Kwa hiyo yote hata anapotangaza, unajua lazima unaangalia Simba pamoja kwamba Tanzania kwenye mambo utalii, ukimtangaza mnyama Simba ujue umetutangaza na sisi vile vile timu yetu ya Simba.
Unakuwa sasa kuna Simba wengine wa Kenya.
Umetangaza na sisi. Lakini Simba huyo. Lakini nani?
Simba
Simba tayari hapo. Sasa utaangalia logo yako kwenye nchi yako, utaenda kutangaza kitu gani watu wakuelewe ndio wewe labda unaona?
mnyama Simba Simba
Nani? Nani? Wewe unaenda nchi ya watu logo yako nini watu wakuelewe haraka haraka. Sisi tayari mnyama. Ukienda porini watalii wanakuja hapa kwa ajili ya kumwangalia, wanalipa fedha.
mnyama.
Dola, unajua dola. Wale usije ukafikiria wale Jeruti kwenda kuwaleta Diadora. Sio masiala.
Kodi zinaunganika hapo.
Diadora wameona mbali, Diadora. Sasa hivi jezi sio Jeruti material Diadora. Sema Diadora kwanza.
Hiyo ni Diadora. Sasa sawa, tunamaliza Simba Ulaya.
Diadora.
Una lipi la kuambia wadau wa soka tarehe 17 hii njiani aja fainali ya shirikisho kombe la CAF?
Kwanza nachotaka niwaambia sasa wapenzi wa mpira wa miguu. Hii mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu. Mara nyingi mbwa mkali kwao. Mbwa mkali kwao.
Wow.
Pamoja kwamba mechi ngumu, ninachojivunia mimi kitendo kwanza cha mashabiki wa Simba. Najua sisi tutakuwa wachache kuliko wale Berkane. Wale waliopata bahati ya kufika pale wajitahidi muda mwingi, hata kama sauti una we, kama
Amsha.
wakae sehemu moja, najua kule wataka sehemu kama tulivyokaa sisi Masri ile, unaona eh? Waliokuwepo wale kidogo chao wale kikubwa kwetu sisi ambao hatujafika kule, yani udogo wao wale kwetu sisi tunapata faraja. Wajitahidi ile hata wachezaji wanapocheza pale, da, kuna wenzetu wale pale unajua wamekuja na kule, unajua wapo Tanzania wengine wapo Morocco wanasoma soma nini, wote najua watajumuika. Najua balozi wa Tanzania nchini Morocco atajua jinsi ya kutengeneza mazingira ya kuwaunganisha wale wa Tanzania waliokuwepo kule, wote wakakaa sehemu moja kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na imani kabisa, angalizo kwa wachezaji wangu, kwa wale wasiojua Kiswahili, Najua tunao watu wanaojua Kifaransa watawarekebisha wale. Yale makosa ya mabeki zetu ya kukabia macho, yale makosa ya kukabia macho, wakikabia macho watatukosti. Wale jamaa watataka mechi waimalize pale pale kwao.
Nyumbani kwao.
Sasa sisi wachezaji wangu nawaomba wacheze kwa kusaidiana. Yaani wale jamaa kwenye 18, ndani ya 18, nje ya 18, yale maeneo wachezaji wangu wacheze kwa discipline. Zile foul za ajabu ajabu pale zisiwepo. Mashindano haya mbwa mkali kwao na mcheza kwao utunzwa.
Utunzo
Isije kawa masiala masiala, wakileta masiala wa jamaa watatuadhibu. Na najua jamaa watataka mechi waimalize pale pale. Sasa na sisi twende pale kwa kuheshimu. Tusitake mechi kuimaliza pale pale kama hatuna nidhamu. Tuimalize mechi pale tukiwa na nidhamu ya hali ya juu. Yaani inahitajiwa ulinzi uwe 99.5%. Mashambulizi yawe pointi kadhaa. Tusijilei tukasema tunakwenda ovyo huku nyuma kukawa barabara che.
wazi.
Kwa hiyo tujitahidi sana kwa hilo. Yaani ndio hicho kwa wale wachezaji au labda kuna watu wanaojua Kiswahili wawafahamishe wachezaji ambao wengine wanajua Kifaransa. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wetu wana makosa yale ya kujirudia rudia. Hii naye sio afya kwa mchezo wa mpira wa miguu. Ukifanya makosa watu watakuadhibu. Kwa hilo ndio angalizo langu. Wachezaji wangu wacheze kwa mshikamano, wacheze kwa kushirikiana, wacheze kwa kusaidiana kwa kila jambo. Ukiona mwenzako kazidiwa unamsaidia. Akikabwa wewe unawahi. Yaani wote wacheze kwa wakitumia vizuri dakika 90 sawa sawa. Na imani kabisa tutakuwa na sisi game tumemaliza kule kule. Na imani wakitufunga mbili huku sitakuja kupata hata goli 4. Hilo shaka lolote hakuna, pasi na shaka ya aina yoyote kakaangu.